Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa tatu wa simulizi Nina Imani Yatakuisha. Katika sehemu ya pili msimu wa tatu ilishia pale ambapo Tina alikuwa amepokea mshtuko mkubwa baada ya mwanae kuwa na joto jingi kweli kweli lililopelekea mpaka mwili wake kuunguza kabisa. Nini kilijiri? Mwendelezo ninao hapa. Mtunzi ni Hansi Masilini, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, na unaipata simulizi kupitia Android application inaitwa SMX app, lakini msimu wa kwanza na wa pili unapatikana pale YouTube katika chaneli yetu inaitwa Simulizi Mix. Lakini kama unatumia iPhone hauwezi kuipata application, basi tucheke kupitia 0677 062 012 ili kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya tatu msimu wa tatu simulizi Nina Imani Yatakuisha. Baada ya Jetrudi ama Mama Tina kuipokea sauti ya mwanae ikimuita, ilibidi aache shughuli zake alizokuwa anazifanya na kukimbilia chumbani aliko binti yake pamoja na mjukuu wake. Aliingia ndani humo huku akihema juu juu kweli kweli. Vipi, kuna nini? Alihoji huku akiwa na kausha viganja vyake vya mikono yake kupitia sehemu za nyuma za mwili wake juu ya kitenge alichokuwa amekivaa. Alifanya hivyo huku akiwa anajisogeza pale kitandani. Alimfikia Tina ambaye alikuwa akibubujika na machozi. Nini shida? Mtoto anaumwa huyu. Anaumwa nini? Hebu mlete kwanza. Ukakimnyakua mtoto huyo aliyekuwa amejikakamaza tu kutoka katika mikono ya Tina. Alimchukua na kuanza kumpima pima tu kwa viganja vya mikono yake. Tina alibaki pale kitandani akiwa amejilaza tu kwa akiwa kachanganyikiwa kabisa. Hebu jiandae twende hospitali. Atakuwa anaumwa huyu. Alizungumza Mama Tina huku akiwa anajitoa chumbani humo wakati akiwa amemkumbatia mjukuu wake aliyekuwa amembeba begani mwake. Tina akaanza kujiandaa haraka haraka huku akiwa anajaribu hata kuzuia kwamba asilie. Japo alishindwa, lakini alijitahidi tu kwamba asilie kwa sauti. Dakika chache baadaye akawa tayari ameshajiandaa na kutoka ndani ya chumba hicho na kumkuta mama yake sebleni akiwa tayari ameshambeba mtoto katika mbeleko. Wakaongozana pamoja kuelekea nje. Tina alifunga mlango na kuzianza hatua kuelekea hospitali. Upande wa pili mambo yalikuwa hivi. Kwa majina naitwa Hans. Sifa yangu kuu ni kwamba ninapokuwa nimeamua jambo basi hakuna kinachonizuia kuliendea jambo hilo. Kuua kwangu mimi ni kugusa tu yani. Kwa hiyo kutoka kuua kwangu mimi ni kugusa tu. Kwa hiyo kutoka katika chumba hiki ukiwa hai inategemea sana na ushirikiano utakao umenipatia. Vinginevyo hakuna hata ndugu yako atakayeweza kujua kwamba ulikuwa umefariki vipi. Maiti yako nitaichukua na kuitupa motoni. Maiti yako nitaichukua na kuitupia mtoni iliyo na mamba. Ilikuwa ni sauti nyembamba yenye vitisho vya Afande Hans ikimwelekezea Arnold ndani ya chumba hicho kidogo chenye giza lililokuwa limetokana na uwepo wa dirisha moja tu dogo pekee. Arnold alikuwa akimtizama Afande Hans kwa wasiwasi kweli kweli. Alitazama namna chumba hicho kilivyokuwa kikitisha na maneno hayo aliyokuwa ameambiwa na Hans, alijikuta akiwa anafunua midomo yake kuzungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imebeba wasiwasi wa waziwazi kabisa. Nipo tayari kukupa ushirikiano afande, alizungumza kwa sauti iliyobeba hofu sana. Afande Hansi akaachia tabasamu. Ukimya kidogo ulikatiza baina yao wakati Afande Hansi akimkodolea macho Arnold usoni bila hata ya kupindisha. Ndio Afande Hansi akaamua au kate ukimya huo. Unamfahamu vipi Recho? Alikuwa ni bosi wangu. Bosi wako kivipi? Ulikuwa unamtengenezea magari? Hapana, ila nilikuwa ni mlinzi wake wa ndani. Kwa nini uliacha kazi? Arnold akainamisha kichwa chini akishindwa kabisa kuzungumza. Kwa nini uliacha kazi ya ulinzi nyumbani kwa Recho? Arnold akainua kichwa chake kabisa na kumtazama Afande Hansi kabla ya kutoa jibu la swali hilo. Niliamua tu. Alama zako za vidole zinaonyesha kwamba tayari ulishakuwa na kesi. Unaweza kukumbuka kwamba ilikuwa ni kesi gani? Arnold alizungumza huku akiwa ameshikwa na kigumizi fulani hivi. Nilifanya jaribio la kufoji hati ya bosi wangu. Bosi wako yupi? Recho? Ndio. Kwa hiyo baada ya kutoroka jela ukaamua kwenda kumuua? Hapana afande, sijaua mimi. Sijaua kabisa yani. Hujaua eh? Ndio afande. Huku jasho likimwaga kama maji. Afande Hansi akaachia tabasamu kisha akanyakua remote control iliyopo juu ya meza na kuikamatia kwenye mkono wake. Akaielekezea upande wa kushoto ambapo kulikuwa kuna projector hivi. Sekunde chache baadaye upande wa mkabala na projekta hiyo kukaonekana mwanga. Arnold akageuza shingo yake kutazama upande huo, na ndipo tukio lile la Arnold akiwa amemshikia Recho kisu akimtishia likaanza kuonekana. Arnold alionekana kushtuka sana.
Afande Hansi akagandisha tukio hilo na kuweka remote chini, akiuza uso wake kumtizama Anodi. Anodi hakutegemea kabisa kama tukio lile lingeweza kuonekana. Kuishi kote ndani ya nyumba Recho katu hakujua kama kulikuwa na CCTV kamera. Hilo lilimfanya afikirie kuwa huenda hata mpango wake wa kubadilisha hati ulionwa zamani sana na Recho kupitia CCTV kamera. La, haikuwa hivyo. Recho hakuwa na kawaida ya kupitia CCTV hiyo. Aliweka kwa lengo la kutazama tu pale ambapo lingeweza kutokea tukio la wizi ama ujambazi ndani humo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Recho hakuwahi kabisa kufuatilia chochote kilichokuwa kikiendelea kwenye CCTV hiyo tangu alipokuwa amefungiwa na Dennis kipindi wako pamoja. Nadhani umemuona vyema kabisa mtu huyo hapo kwenye ukuta hapo. Anodi alishtuliwa kwenye dimbwi la mawazo lililokuwa limemgubika baada ya kauli hiyo kutoka kwa Afande Hansi. Akanyanyua uso wake na kusababisha utazamane uso kwa uso na Afande Hansi. Unaweza kuniambia kwamba umemfahamu yoyote kati ya wale wawili unaoona kwenye huo ukuta? Anodi aligeuza uso wake taratibu kabisa na kutazama kule ukutani, akainamisha uso wake chini baada ya kutana na picha ile ambayo mhusika alikuwa ni yeye mwenyewe. Napouliza swali nahitaji majibu. Alizungumza Afande Hansi kwa sauti iliyokuwa imebeba ukali huku akishusha beto mgongoni mwa Arnold. Beto ni ule mkanda ambao unavaliwa na sare za majeshi. Arnold alitoa yowe huku akiwa anaugulia maumivu. Yalikuwa ni maumivu haswa kwa kuwa kilikuwa ni kipigo cha kushtukiza tena kilichokuwa kimetolewa kwa uzito maridhawa kabisa. Afande, usinipige, nasema yule pale ni mimi. Kwa nini ulimtishia vile mtu ambaye uliniambia kwamba alikuwa ni bosi wako? Afande Hansi alizungumza kiutemi kabisa huku akitishia kumshushia beto jingine la mgongoni Anodi. Afande, nitasema kila kitu mimi. Mimi sijaua kabisa na wala mwenzangu naye hajaua. Nitasema kila kitu. Anodi alizungumza huku akiomba kwa ishara lile beto ambalo maumivu yake alishayaonja lisishuke tena mwilini mwake tena. Kule upande wa Mama Tina na Tina walifanikiwa kufika hospitali, walipokelewa vyema kabisa na kuomba kwamba wasubiri hapo nje. Walisubiri nje hapo. Tina akili yake haikutulia kabisa. Kila alilokuwa kilifanya aliona kwamba halina maana. Kukaa kwake ilikuwa ni tabu na hata kusimama nako haikumpendeza. Hata Gertrude ambaye ndiye mama yake na Tina alikuwa akiigiza tu kuchanganyikiwa. Yaani nje hapo kulikuwa ni vituko tu kweli kweli kwa wawili hao. Dakika chache baadaye yule dokta aliyekuwa amempokea mtoto wao kwa ajili ya kwenda kumfanyia vipimo alirejea. Na tena alipomuona tu dokta huyo alijiinua na kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuweza kumfuata kabla hajawafikia. Dokta, vipi mwanangu, anaendeleaje mwanangu? Alimhoji kwa pupa mara baada ya kumfikia. Punguza munkari, mtoto wako anaendelea vizuri tu. Alizungumza daktari huyo wakati anampita Tina na kumwelekea mama yake na Tina. Tina alishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya jibu hilo. Hakika lilimpa matumaini kwa mwanaye ambaye alikuwa akimpenda mno. Naye akaanza kuzipiga hatua kumfuata daktari kwa nyuma nyuma. Daktari akamfikia Mama Tina ambaye yeye alikuwa ameketi tu kwenye benchi akiwa mwingi wa huzuni. Mama, daktari akaita akiwa amesimama mbele yake. Abe babangu, nakuomba mara moja ofisini kwangu. Na mimi nije? Tina akadakia. Hapana, namuomba tu mama pekee kwanza. Basi Mama Tina akajinua pale alipokuwa ameketi na kuanza kuzipiga hatua kumfikia daktari ambaye alikuwa akiongoza kurejea alipokuwa ametoka. Walifanikiwa kufika ofisini wakimwacha Tina pale nje akiwa anawatizama kwa jicho la wasiwasi. Mama bwana, nimekuita huko sababu wewe ni mtu mzima na unafahamu namna ipi ya kuweza kuhimili swala hili. Kiufupi ni kwamba mjukuu wako hatuko naye tena katika dunia hii. Daktari alizungumza kwa sauti ya utulivu kumwendea Mama Tina mara baada ya kufika ndani ya ofisi ya daktari huyo na kuketi. Unasema kwamba mjukuu wangu amefariki? Huku akiweka ishara ya kutaka kulia. Poleni sana mama, poleni sana, ila inabidi ujikaze tu mama yangu. Naamini kabisa kwamba taarifa hizi akizisikia huyo ambaye nadhani ndio mama wa mtoto atapagawa zaidi. Kwa hiyo nimekuletea we mtu mzima ili tu utafute namna ya kuweza kulipoza jambo hili. Jamani mie mbona ndamkosi sana mie? Yaani maisha gani haya? Juzi tu nimemzika mume wangu na leo hii tena mjukuu wangu naye nitakuwa ni mgeni wa nani mimi jamani? Mama Tina aliomboleza kwa maneno hayo huku akiwa analia sana. Hapana mama, hili ni mipango tu ya Mungu na na imani kabisa kwamba yatakaa sawa. Ukisema sana unaweza hata kumkufuru, maana yeye ndo ambaye anafahamu nini maana ya kila mpango wake. Hata kama dokta inauma, nadhani kwamba hujawahi kufiwa wewe ndio maana unakuwa unayasema tu hayo yote. Inauma, inauma dokta, inauma sana. Huku akijiinua na kusimama wima, dokta naye akasimama. Ni kweli mama yangu inauma, lakini ndio maisha yetu tunayoishi. Msiba hauzoeleki, lakini ndio hivyo tena. Hatuna budi kuwa wapole tu. Mama Tina kuzungumza kitu akaufuata mlango na kufungua kwa nguvu kwa kutumia mkono wake mmoja, wakati Mkono wake mwingine ulikuwa ukifuta machozi machoni mwake. Akafanikiwa kutoka ndani humo na kumwelekea mwanae ambaye alikuwa akimshangaa tu. Mama, kuna tatizo? Niambie mamangu, wala hata usinifiche. Mama Tina alijitahidi kuficha kinafiki lakini akashindwa na kujianzisha tu kujililisha tu mwenyewe. Alianza kulia kilio kilichokuwa kimepokelewa na Tina vyema kabisa. Tina alilia akijua tayari kwamba mwanae ameshafariki dunia. Ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Mtoto wake vipimo vilimuonesha tayari alikuwa ameshafariki zamani tu. Mchezo ulichezwa vizuri kabisa na Mama Tina. Kipindi anatoka pale nyumbani hakutoka na mtoto, badala yake alitoka na gogo tu. Mtoto alimwacha ndani ya chumba chake tu kwa ajili ya kutekeleza tu kile ambacho alikuwa amekiahidi usiku. Kwa hiyo mpaka wanafika hospitalini hapo hakuna aliyekuwa anafahamu kuwa Mama Tina alikuwa amebeba gogo tu na si mtoto. Hata madaktari walivyokuwa wamempokea na kumpeleka chumba cha matibabu, hakika walikuwa wameshikilia tu kipande cha gogo. Basi Tina akaendelea kulia kwa kwikwi mara baada ya mama yake kujitahidi sana kumbembeleza. Wakapatiwa maiti ya mtoto huyo ambapo ilikuwa ni gogo tu. Mama Tina alilikumbatia gogo hilo vizuri kabisa, akiwarubuni waliokuwa wanatizama kwamba alikuwa ni mtoto. Akamfunika na kanga kwa vyema kabisa na kumbeba tayari kwa ajili ya safari ya kurejea nyumbani kwao. Tena njia nzima alikuwa akilia tu. Mama Tina yeye hakuwa akilia, bali uso wake alikuwa ameutengeneza utafikiri kwamba alikuwa na huzuni, kumbe alikuwa akiongopa tu. Tukirudi kule upande wa Afande Hansi ambaye alikuwa akimhoji Anodi, Anodi akaanza kutoa kisa kizima mpaka kuonekana ndani mule kwa CCTV kamera ile kwamba ilikuwa iko hivi. Siku ile alivyomfuata kiongozi wake na kumweleza kila kitu, alimwambia kwamba anahitaji wafanye umafia. Basi siku hiyo waliishia hapo, huku Anodi akiwa na matumaini ya kuweza kurejesha mali za Lecho katika mikono yake. Siku iliyofuata kama walivyokuwa wamepanga, waliongozana kwa pamoja kuelekea kule nyumbani kwa Recho. Mpango mzima ulikuwa umechorwa na kiongozi huyo wa Anodi, alijulikana kwa jina moja tu, Mukambo. Ulikuwa ni mpango ambao alikuwa ameupanga Mukambo kwa Lecho, ni kwamba kwenda kumlazimisha tu Lecho ajichezee sehemu zake za siri akiwa ni mtupu kabisa, huku akimchukua na kamera, na baada ya hapo waitumie video hiyo kuweza kumtishia Recho atakapokataa kutoa hati na kusaini mkataba wa kumpatia mali zake zote Arnold, basi wataisambaza kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo ilikuwa ni alternative ya pili baada ya ile ya kumlazimisha kwa nguvu kusaini kushindikana. Anodi aliunga mkono mpango huo akijua kwa vyote vile lazima Recho angekubali kusaini kutokana na kuogopa kujishushia heshima yake. Kweli alifanikiwa kufika nyumbani kwa Lecho, na kwa kuwa Anodi alikuwa akifahamu vyema nyumba hiyo, hivyo hakupata tabu kuweza kukifikia chumba kilichokuwa ni cha Recho ndani yake. Baada ya kugonga mlango, mlango huo ulifunguliwa na wote wakazama ndani. Lecho akajaribu kufunga mlango ili wanaume hao wasiweze kuingia, lakini alizidiwa nguvu. Mukambo alivamia shingo ya Lecho na kumtupia kitandani mara baada ya kuingia ndani humo. Mara Anodi naye akafika pale kitandani na kuanza kumpa vitisho vya kutaka atoe hati, lakini Anodi alipoona kwamba Recho hataki kuzungumza akamwachia Mkambo pale kitandani akimdhibiti Lecho, wakati yeye akiwa anavamia kabati na kuanza kuzitimua timua nguo na kuzitupia chini. Alitimua nguo zote kuitafuta hati, na baada ya kushusha nguo zote chini bila hata kupata alichokuwa anakihitaji, akatoka na kumfuata Recho pale kitandani. Alimkamatia na kumkaba shingoni. Anodi akachomoa kisu na kuanza kumtishia Recho. Niambie hati iko wapi? Aliunguruma kwa hasira kweli kweli akimtishia na kutaka kabisa kumshindilia nacho kile kisu cha kifua Recho, lakini Mukambo akamzuia. Anodi akakitupa kile kisu na kumgeukia Mukambo kwa hasira sana. Kwa nini unanizuia? Kwa nini unanizuia? Alikoroma Anodi kwa hasira sana kumwelekea Mukambo. Tulia, tulia mjinga wewe. Unaleta ufala wakati mimi ndiye ambaye ndo mchoraji wa mpango mzima hapa. Sasa unataka kumuua yule binti, eh? Ndio utapata nini sasa? Utapata nini nakuuliza? Hebu tumia akili bwana. Anodi alianza kupoa. Kama umekosa kupata hati akiwa yuko hai, hata kama akifa unaweza kuipata sasa? Hautoipata, badala yake tu utakuwa umetenda dhambi ambayo haina malipo. Anodi akashusha pumzi kwa nguvu na kuangaliza uso wake chini, huku mikono yake akiwa ameshika kiunoni mwake. Akanyooa uso wake kiupole kabisa na kumtazama Mukambo ambaye alikuwa bado akimtazama kwa hasira sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Si nilikuambia kuhusu plan B ikiwa hii imeshindwa? Ndio. Ndio wakati wa kuitumia sasa. Alizungumza Mukambo huku akiwa amemgeukia Lecho pale kitandani.
Wote wakaanza kuzipiga hatua kusogelea pale Lecho ambapo alikuwa amejiketisha kitandani kiuoga sana, akizuia zuia nguo yake isioneshe maungo yake. Umekataa kusema wapi hati ilipo, si ndio? Sasa tunatumia nguvu za ziada. Anodi alitoa kauli hiyo huku akiwa ameabana meno yake kabla ya kuichomoa bastola kiunoni mwake na kumwelekezea Recho. Recho alishtuka na kutaka kukimbia. Tulia hapo hapo kabla sijatawanya ubongo wako, maraya wewe. Huku akimalizia na fonyo zito kweli kweli. Recho akatulia huku akiwa anaitazama bastola ile kwa uoga sana, huku akiwa amejibanza ukutani. Unatakiwa kufuata kila nitakachokuwa kuelekeza, umeelewa? Kenge maji wewe. Alizungumza Mukambo huku akiwa bado ameelekeza ile bastola kwa Recho. Recho alitikisa kichwa chake kuonesha kukubali kila alichokuwa anaambiwa. Haya, ondoa nguo yako na ubaki mtupu kabisa, kisha upanue miguu yako na kuanza kujichezea kama vile unataka kujilizisha mwenyewe, sawa? Recho alishtuka na kuonesha hilo swala kwake ni gumu, lakini ilibidi afanye hivyo baada ya kuona Mukambo amedhamiria kumdungua. Recho kwa utulivu kabisa alianza kuiondoa nguo iliyokuwa imebaki nayo katika mwili wake. Aliondoa nguo yake na kubaki mtupu kabisa huku akilia. Bila shaka alikuwa anafanya hivyo kwa sababu tu ya uoga. Alitanua miguu yake na kuacha eneo la katikati ya mwili wake likiwa liko wazi pasipo kizuizi cha aina yoyote, na bado mtutu wa bastola ulikuwa umeelekezwa kwake. Mara baada ya kuchezea utupu wake kwa vidole vyake vya mkono wake, alikunja uso wake akionyesha hisia za kulia kabisa. Mukambo alijikuta akifurahia kitendo hicho, akamwamuru Arnold aanze kurekodi tukio hilo kwa kumpatia simu. Arnold alikamatia vyema simu hiyo na upande wa kamera ya simu hiyo alikuwa ameangalizia kule alipokuwepo Recho ambaye alikuwa bado akichezea. Recho maskini alikuwa akirekodiwa. Baada ya dakika kadhaa zikaonekanika kutosha kuchukua video hiyo na Arnold akaacha. Mukambo alichukua simu hiyo na kuanza kuikagua video ile iliyorekodiwa, na baada ya hapo walianza kucheka kugongesha mikono yao. Arnold akamsogelea Recho pale kitandani. Nimeona maungo yako bwana. Yamenona. Arnold alizungumza kwa dharau sana huku ananichekesha. Sasa sikia, nakupa siku 3 pekee ya kuweza kufikiria. Ukishindwa kunipa umiliki wa nyumba hii na vingine vyote hapa ndani vinavyomilikiwa na wewe, kwa sasa naisambaza hii video niliyoichukua ukiwa unachezea. Naamini kabisa ndio wako utaona ushetani wako unaofanya. Hapana Arnold, usifanye hivyo. Kuwa na roho basi ya kibinadamu. Sema nikupe hata nyumba tu kuliko kuifanya kampuni yako kabisa. Please Arnold, nakuomba sana. Sija hapa kwa huruma mimi. Ulinitesa sana wewe. Ulitaka niuze jela, si ndio? Na huyo kinyago mwenzako yuko wapi? Arnold alizungumza huku akiwa anabana meno sambamba na kuichukua kwa nguvu simu ya Recho. Alishikilia simu zote mbili katika viganja vyake vya mikono. Akachukua namba ya Teddy kutoka katika simu ya Recho kabla ya kuirudisha simu hiyo kwa mwenyewe Recho, akibakiwa na ya kwake tu. Muda huo alisogeza kwenye shavu lake la kushoto na kuitoa sikioni. Ndipo pale Teddy alipopokea simu yake baada ya kuita, kumbe mpigaji alikuwa ni Arnold. Arnold alikata bila hata kuzungumza lolote lile. Ndipo akaamua kumwandikia message akijifanya kwamba alikuwa ni Recho, akimtaka kwamba Teddy arejee. Hivyo ndivyo ilivyokuwa afande, wala hatujaua na hatujahusika na mauaji yote ya afande. Arnold alizungumza akiwa anakamilisha story ambayo alikuwa akiitoa kumpatia Afande Hans. Nani aliyeua? Sijajua afande. Unahisi kuna yote ambaye alikuja baada ya nyinyi kuondoka? Arnold alibaki kimya akiwa anajaribu kukumbuka kitu, lakini alionekana kutokumbuka chochote kile. Aligeuza uso wake kumtazama Afande Hans kabla ya kutikisa kichwa chake kuwa hakuna yeyote ambaye alimuhisi kwamba alifika mahali hapo. Afande Hans akamtazama Arnold kwa umakini kabla ya kuamua kuigandua ile skrini iliyokuwa imeganda ukutani kutokea kwenye projekta. Aliipeleka mbele hadi pale alipokuwa amefika kwa mwanaume mwenye sweta akiingia ndani humo, akagandisha na kugeuza uso wake na kumtazama Arnold. Unamfahamu huyu? Arnold alitikisa kichwa kwa wasiwasi akionyesha ni kweli alikuwa anamfahamu. Ni nani? Anaitwa Dennis. Ni mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Recho kabla ya kuachana. Kwa hiyo wewe na huyo Dennis ni nani ambaye alianza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Recho? Ni huyo hapa afande. Dennis alikuwa na uhusiano na Recho tangu mimi ningali nikiwa ni mfungwa geto katika nyumba hiyo. Unafahamu anakopatikana Dennis? Huku akimtazama usoni Arnold kwa umakini sana. Ndio, nafahamu. Ni kweli Arnold alikuwa akipafahamu anapoishi Dennis kutokana na mara kibao alikuwa anaagizwa kwenda nyumbani kwake na Recho pindi kulipokuwa kuna kitu cha kuweza kupeleka ama kwenda kuchukua. Swala la Arnold kumua Recho inawezekana lisiwe swala la kushtua katika kichwa chako, maana kwa roho ya Dennis hilo lilikuwa ni jepesi mno. Swali nililokuwa nalo mimi mpaka sasa hivi baada ya kusikia kuwa Dennis anahusika na mauaji ya Recho ni kwa nini amuue?
Kipi kilichosababisha aondoshe uhai wake? Hebu tuendelee kufuatia taratibu kabisa, tutafahamu tu. Kule kijijini Tabora ulipotimia muda waliokuwa wamepanga mwili wa Mama Lawrence ukapumzishwe katika nyumba yake ya milele, basi ulipumzishwa. Baada ya mazishi, majirani pamoja na watu mbalimbali kijijini hapo na hata vijiji vya mbali ambavyo Lawrence alikuwa akifahamika walikuja kumtembelea Lawrence katika nyumba yao kumpa pole pamoja na salamu zao za rambirambi. Baada ya kuhakikisha kwamba ameshafanikisha swala hilo waliondoka, lakini mama yake na Teddy pamoja na mwenyekiti hawakuwa wameondoka. Kwa hiyo kijana, kule Dar es Salaam unaishi sehemu gani? Alianzisha mazungumzo mwenyekiti mara baada ya kuwa kimya kwa muda mchache kukatiza. Sinza, hujapata bahati ya kuonana na mwanangu kweli? Lawrence mapigo yake ya moyo alishtuka kidogo. Alitamani kumueleza ukweli mzee huyo ambaye mwanae mwenyewe alikuwa ni Dora, lakini aliona ni kazi sana ambayo ilikuwa iko mbele yake ya kusumbuliwa na mzee huyo kuomba kwamba aoneshwe alipo Dora. Hivyo akajikuta akizungumza uongo tu kwa kukataa kusema kwamba hapana, hajawahi kuonana na Dora. Mzee huyo aliridhika na kubaki akiwa anamsema tu mwanae huyo kuwa ni kichaa, huku akimlani kwa kusema kwamba dunia itamfunza tu. Mama Teddy naye alipoulizia kuhusu mwanae, ilibidi tu Lawrence ampe moyo na kumwambia kwamba yuko salama kabisa na anapambana na maisha. Alijikuta akifarijika mama huyo ambaye tangu jana yake alikuwa akimtafuta mwanae bila ya mafanikio yote. Basi mimi niwaombee tu mafanikio mema. Huo ndio urafiki unaotakiwa. Hakika nyinyi ni mfano wa marafiki wa kuigwa kabisa katika hii dunia sasa. Naomba tu kisitokee kitu chochote kile cha kuweza kugombanisha. Sawa mama. Lawrence alijibu huku nafsi yake ikimsuta kwa kuto kumueleza mamake Teddy juu ya mapito aliyoyapitia na anayoyapitia hivi sasa. Lakini alipokumbuka msemo wa mama yake kwamba alikuwa akimtia moyo siku zote kwamba nina imani atakwisha, alijikuta akijipa moyo tu na swala hilo la Teddy litakwisha pia. Basi bwana, kwa kuwa siku hiyo waliamua kupumzika huko kijijini huku wakikubaliana kurudi Dar es Salaam kesho, Lawrence aliamua kuitumia nafasi hiyo kumtembeza tembeza Lameck kumuonesha namna kijiji chao jinsi kilivyo. Alianza kwanza kwa kwenda naye kwa mama Teddy wakiwa na mamake Teddy mwenyewe, kisha akampeleka sehemu nyingine kabla ya kurejea kwao. Hakika Lameck alifurahi na kujikuta akiyapenda sana mazingira ya kijiji hicho. Kijiji chenu ni kizuri sana. Yaani nimekipenda mno na nakuahidi kwamba ipo siku nitakuja kuishi huku kwa heshima yako Lawrence. Kweli? Kabisa yani. Huku akimpiga piga begani sambamba na kutabasamu. Ila Lameck akasita kuendelea kuzungumza. Lameck alipatwa na shida kidogo, akamtazama Lawrence kwa makini usoni kabla ya kumwachia swali. Kuna shida? Huku akijisonya sonya akasema ipo Lameck. Shida gani tena Lawrence? Hutakiwi kuhuzunika rafiki yangu. Kufa kupo, sio mama tu bali kila mtu atakufa. Inabidi tu uikubali hali ili ambayo imeshatokea tayari rafiki yangu. Na nakuomba kwamba niwe mtu wako wa karibu kabisa kuweza kukusaulisha kuhusu simanzi ya kumpoteza mama yako. Sawa, lakini shida sio hiyo. Ipi? Kuhusu Elena? Hapana, nina rafiki yangu ambaye anatambulika kwa jina la Teddy. Yupo jela kwa kosa ambalo amebambikiwa tu. Hebu naomba umsaidie. Huku akiwa ananyanyua macho yake tu na kumtizama Lameck usoni. Yupo kituo gani? Lawrence akamtajia jina la kituo. Basi usihuzunike. Pale kuna rafiki yangu mmoja hivi naamini kwamba atalifuatilia swala hilo na litaisha kabisa. Hebu ngoja kesho tukifika tu mjini. Atalishughulikia na naamini kwamba litakwisha wala usihuzunike. Kweli? Ni kuondoe tu wasiwasi. Ni kuondoa wasiwasi tu, hilo limepita kabisa. Aise, nitafurahi sana. Hakika Lameck umekuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yangu mpaka sasa hivi. Nafurahi kusikia hilo na nimefurahi kweli kweli. Usijali hata. Huku akiwa anampiga piga mgongoni kwa kutumia mkono wake wa kuume. Ila kuna jambo moja nataka unisaidie. Jambo gani tena? Huku Lawrence akiwa anamtizama kwa uso uliokuwa umebeba wasiwasi. Usijali, jambo la kawaida tu, tutaongea vizuri tukifika Dar. Lawrence alibaki kimya akiwa anamtizama Lameck huku shauku ya kufahamu ni msaada gani aliyokuwa anauomba ikitembea ndani yake. Jioni hiyo Helena akiwa katika chumba chake mara baada ya kurudishwa hospitali alipewa mapumziko ya usiku mzima pamoja na dawa za kupoza maumivu zilizoambatana na ushauri wa kisaikolojia. Simu yake ikaanza kuita. Aliyekuwa wa kwanza kuiona simu hiyo ikiwa inaita alikuwa ni Eliza ambaye alikuwa pembeni yake wakiendelea tuna stori za hapa na pale kuhusu masomo na maisha. Wakati huo mama yake Elena hakuwepo ndani humo, alikuwa ametoka baada ya kuwarejesha wala asiwaambie wanaye hapo wapi alipokuwa anaelekea. Simu yako hapa inaita shoga. Huku akimpatia. Nani? Kaka Elisha. Elena akajikuta akipokea mshtuko mara baada ya jibu hilo kutoka katika kinywa cha Eliza.
Alipokea simu hiyo huku akionyesha hana furaha nayo kabisa, lakini kwa kuwa hakutaka Eliza aelewe kinachoendelea, ilibidi ajifanye kwamba anajisikia kawaida tu. Alipokea simu hiyo na kuiweka katika sikio lake upande wa kushoto, na sauti ya Elisha ikaanza kusikika katika sikio lake la Helena. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Umesahau kama nina video yako ya utupu hapa? Unanidharau kwa maana eti ninakuchekea sana, si ndio? Sasa nakwambiaje, tukutane baadaye mtandaoni. Anamaliza na fanya uzito kisha akakata simu. Helena alibaki amedua simu ikiwa bado iko sikioni, wakati tayari Elisha alikuwa ameshakata simu hiyo. Je, unafikiri nini kitatokea? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa 3 wa simulizi Nina Imani Yatakwisha. Hata haya ya Elisha na Helena siku moja yatakwisha tu. Mimi director wewe ni mtunzi ni Hansi Maslin. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.